Je, ni kweli kuna Mungu, yaani yule ambaye aliumba vyote tunavyoviona na vile ambavyo hatuvioni, tunavyofahamu na vile ambavyo hatuvifahamu, au ni ulevi wa imani za kidini unaotufanya tuamini kuwa Mungu yupo? Ni kweli kuna haja ya kuwa na Mungu katika maisha yetu ya kila siku, au ni ufinyu wa fikra za kibususa zinazotufanya tuamini kuwa hatuwezi kuishi bila Mungu? Je, huyo Mungu alitokea wapi? Asili yake ni ipi? Je, anao wazazi? Watoto je? Haya na mengine mengi ni moja ya maswali mazito yanayoizunguka nadharia au imani ya kuwepo kwa Mungu. Kwa hayo na mengine mengi, karibu ndani ya HMG tukichambua mada isemayo Namtafuta Mungu katika sehemu ya kwanza. Maswali haya yamebeba uzito mkubwa sana katika fikra za viumbe huru hawa wawili, yaani binadamu na majini. Lakini ugumu wa majibu katika maswali haya na uhakika wa majibu hayo unakuwazwa na nyenzo duni za mtafiti wa maswali hayo, na pili, mtafiti mwenyewe hajitambui kuwa yeye ni nani, ni nini hasa makusudio ya yeye kuwepo kwenye eneo hili linaloitwa dunia. Hivyo ikiwa mtafiti mwenyewe atashindwa kujitambua, kutambua asili yake, imekuwaje akawepo hapa, ni wazi pia hatuweza kutambua nini hasa makusudio ya kuumbwa kwake, na zaidi hata asili ya kila kinachomzunguka na aliyeviwezesha hapo hatuweza kumtambua pia. Hivyo utaona hata majibu ya maswali magumu juu ya kuwepo kwa Mungu hayatokuwa na mashiko, bali zana na nadharia ambazo zitakubaliwa katika kipindi fulani cha historia na kukataliwa katika kipindi kitakachofuata. Kwa kuwa mtafiti huyu ameanguka katika hatua za awali na zilizo za msingi katika utafiti wake, majibu yake ya mwisho katika suala analolifanyia utafiti yatakuwa na msururu wa makosa ya msingi na udhaifu mkubwa katika kujibu zana nzima ya kuwepo au kutokuwepo kwa Mungu. Binadamu na majini kama mashine au viumbe ambao mpaka sasa kwa mnasaba wa makala hii hatujafahamu asili yao ni wapi, basi hawawezi hata kidogo kujibu swali la kwa nini wapo hapa. Mathalani, mashine yoyote ile haiwezi kujiamulia sababu ya kutengenezwa kwake, bali ni yule aliyeitengeneza ndiye anayefahamu ni nini makusudio ya kutengeneza mashine hiyo. Hali kadhalika majini na wanadamu, mpaka watakapoweza kufahamu ni ipi asili yao, hawatoweza kujibu swali la ni yapi mazumuni ya wao kuwepo hapo, na hivyo hivyo hawatoweza kujibu swali la ni nani aliye nyuma ya vyote hivyo wanavyoviona na wasivyoviona. Lakini kupatikana kwa mtafiti mwenyewe katika mazingira haya inatosha kumfanya mtafiti akiri kuwepo kwa nguvu inayosimamia maisha ya mtafiti, ambaye endapo ataikana nguvu hiyo, basi moja kwa moja atafanya kosa la kimsingi kabisa kwa kuipatia nguvu hiyo jina jingine au kumpatia mwingine asiyestahiki nguvu hizo. Historia kwa zama zote imethibitisha kuwepo kwa kosa hilo. Hivyo swali la msingi juu ya kuwepo kwa Mungu haliwezi kujibiwa na kuthibitishwa na yeyote isipokuwa Mungu mwenyewe. Kama ambavyo mashine haiwezi kujibu swali la ni nini kazi yake, ndivyo ilivyo kwa binadamu na majini. Hawawezi wao binafsi kwa kutumia uduni wa ufahamu wao na uduni wa zana atakazozitengeneza kutokana na ufahamu huo kuweza kujibu swali tete na lililo na msingi wa mustakabali wa maisha yake na vyote vinavyomzunguka juu ya kuwepo au kutokuwepo kwa Mungu. Charles Darwin, mwana materialist, ni miongoni mwa waliofanya kosa hilo katika nadharia yake ya evolution. Kwa vile Darwin alikataa juu ya kuwepo kwa yule ambaye anaweza kufanyiza uhai katika ulimwengu wote, mazingira ya ulimwengu yakawa ni magumu kuachwa bila kutafutiwa yule ambaye anaweza kuwa ndio sababu ya ulimwengu kutokea. Hivyo Darwin uwazi au nafasi hiyo akaijaza kwa kutumia uwezekano wa kinasibu au kibahati, ndiyo uliowezesha kuleta maisha katika ulimwengu na vyote vinavyotuzunguka. Lakini kibaya zaidi ni kuwa nadharia hii ya Darwin haikuweza hata mahala pamoja katika sayansi ya utafiti kuthibitisha ukweli wake. Kutokana na nadharia ya Bwana Darwin ni kuwa vitu kadhaa visivyo na uhai vilikuja pamoja kwa nasibu na kutengeneza seli hai ya kwanza. Kosa la kwanza kabisa kwenye hili ni Darwin kuacha kuelezea kitu kimoja ambacho ni kidogo mno lakini chenye maana kubwa mno kwenye darasa zima la uumbaji, nacho ni asili ya vitu hivyo vilivyojikusanya kwa nasibu na kutengeneza seli hai ya kwanza. Kwenye ulimwengu wa Darwin ni kama vitu vilivyo hai vilishawahi kuwepo kabla, lakini asili ya vitu hivyo, vitu visivyo hai, ni wapi? Kiuhakika kabisa madai haya ya Darwin Yalikuwa na makosa msingi kabisa kwenye ulimwengu wa tafiti za kisayansi. Kisha Darwin akaendelea na makosa yake kibususa kama ifuatavyo. Seli hai moja iliyopatikana kwa nasibu ikageuka kwa nasibu tena na kuwa kiumbe hai cha kwanza kama mnyoo. Kisha kosa likaendelea tena kwa kuwa mnyoo huo mmoja, kwa sababu tena akageuka na kuwa kiumbe hai kingine na kingine, mpaka dunia yetu hii ikajaa viumbe wote unaowaona, ukiwemo wewe unayesikiliza makala hii na kuitazama. Ingawa nadharia hii ni kichekesho, haikuweza kuonekana hivyo kipindi ambacho inaanzishwa na kupewa ushirikiano na wale ambao wanaitwa wanasayansi. Ingawa nadharia hiyo haijafuata sheria yoyote ile ya kisayansi, kukazidi kuipa nguvu na kuisambaza kote duniani, ikafundishwa kwenye mitaala mbalimbali kibususa au hata kwa makusudi. Mpaka leo hii bado nadharia hii inafundishwa, pamoja kuwa nuru kali ya kisayansi ya leo inathibitisha makosa msingi ya nadharia hii, lakini watu fulani wenye ajenda ya kumfuta au kuzima nuru ya mhusika katika sanaa hiyo ya uumbaji wanaendelea kwa uduni na uzalili wa mbinu zao kuipigia debe nadharia hii na kuendelea kuifundisha. Kama walivyo matalisti Freemason, nao wanamkana Mungu, ingawa materialism wao wanakana kabisa zana uumbaji. Freemason wao wanaikubali, lakini hawampi Mungu mmoja sifa hiyo, bali miungu wengi wanaowakubali wao, akiwamo Shetani. Hata hivyo, nadharia hii ya Darwin ilikubaliwa kote kwa matalisti na Freemason, ingawa kila mmoja aliikubali kwa sababu tofauti na mwingine. Matalisti wao walikubali na bado wako na nadharia hii ya Darwin kwa vile ndiyo njia nyepesi ya kukidhi mahitaji yao ya kuonesha kuwa hakuna muumba. Kwa wao nadharia ya Darwin ilikubalika si kibususa tu, bali kisayansi. Kwa Freemason, kwa vile wao wana lengo la kuwaongoza walimwengu wote kwenye shimo la kiza, kukataa kuwepo kwa muumba ni njia nyepesi kwao katika kuwasaidia kuwapotosha walimwengu na lengo lao la mahususi la kuumbwa na kuwapatia malengo mengine kama tulivyoona. Hivyo nadharia hii Freemason wanaikubali si kwa sababu wanakataa uumbaji, lakini kwa vile wanamkataa muumbaji mwenyewe. Hivyo nguvu kubwa ya fedha, wanasayansi, wanahistoria, watafiti na utafiti vilitumika katika kuibariki nadharia hii ya evolution. Mazingira yasiyo halisi yakatengenezwa, masalia yasiyo halisi nayo yakavumbuliwa, na yote akija na hadithi nzuri za kuipa nguvu, kuipamba na kuikamilisha nadharia hii ya evolution. Lakini yote waliokuwa wakiyafanya kwa ajili ya kuhadaa ulimwengu na wa ulimwengu yalianguka patupu. Kama wasemavyo waungwana, njia ya muongo ni fupi. Hakuna nyanja yoyote ya sayansi inayohusiana na suala zima la viumbe na uhai iliyoweza kuthibitisha madai ya Darwin, sio microbiolojia wala seli biolojia wala anatomi, isipokuwa nyanja zote hizo zimefanikiwa kuweka mezani ushahidi usio na shaka na usio na hesabu kwa wingi ambao unaivunjavunja nadharia ya evolution. Lakini huo haukuwa mwisho wa tafiti hizo au nadharia hiyo, kwa vile the end of justifies the means, kuitupilia mbali nadharia hii inaonekana ni gharama mno kwa Freemason na wana matalisti. Kuitupa nadharia hii kutahalalisha kufunguliwa kwa makufuli mazito na minyororo mizito ya kifikra waliofungwa wa ulimwengu tangu kuja kwa nadharia hii. Mabuku rejea yachomwe, kazi mbalimbali za kitafiti na urongo zichomwe, wanahistoria na wanasayansi wapoteze kazi na fedha, msumari wa mwisho ugongwe kwenye jeneza la wanamatalisti na kifo cha wanamasonia kitangazwe. Hakuna ambaye kajiandaa kwa hili. Hivyo kwa gharama yoyote ile, nadharia ya Darwin lazima iendelee kupewa nadharia ya kisayansi na sifa zisizo zake, utafiti uzidi kutengenezwa na kuvumbuliwa ili kunusuru uso wa sayansi ya leo. Masalia halisi ya kihistoria katika udongo yamekuwa ndio kikwazo kikubwa kwa nadharia hii ya Darwin. Masalia hayo yanathibitisha kuwa maisha ya viumbe wote duniani hayakupitia mabadiliko yanayoelezewa na Darwin. Utafiti wenye mashiko unakubali kuwa viumbe hai wako vile vile kama walivyokuwa mamilioni ya miaka kabla ya leo, yaani hawakupitia kitu kinachoitwa evolution. Masalia ya historia katika udongo ni kama maandishi yasiyofutika. Masalia hayo ni sehemu ya kiumbe kilichopata kuwepo eneo hilo. Kutoka katika kona mbalimbali za dunia, masalia hayo yamepatikana na kuweza kuelezea ni kiumbe cha namna gani kilichopata kuwepo eneo hilo. Masalia hayo yanathibitisha kuwa viumbe walipatikana wakiwa wako kamili, wala hakuna masalia yanayoonyesha kiumbe kimebadilika kutoka kiumbe fulani kwenda kingine. Hii ni kuthibitisha kuwa uhai kwenye ulimwengu huu umeumbwa kutoka kusiko na chochote. Lakini pia masalia ambayo tunakutana nayo kwenye mabuku rejea, majarida, makala na vyombo vingine vya habari ambayo yanaonyesha kuwa uhai umetokea kwa nasibu na viumbe wamekuwa wakibadilika hatua kwa hatua, si masalia ya kweli bali ni ya kutengeneza na kughushi. Usikose mwendelezo wa makala hii ya Namtafuta Mungu katika sehemu ya pili. Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.